Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Siku zote tumekuwa tukiambiwa kwamba usiweze kuleta ujeuri kwa mtu ambaye anajua udhaifu wako, kwa sababu itakuwa ni jambo rahisi zaidi kwa yeye kuweza kukurudisha katika mstari ulionyooka, na hivyo basi yeye atakuwa ni rahisi zaidi pia vile vile kuona ni kwa namna gani anaweza kukukamata kwa mara nyingine tena. Bwana, hili jambo ilikuwa ni dhahiri kabisa, inaonekana kwa mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa akileta jeuri wakati mwanadada Zari the Boss Lady alikuwa akijua kabisa kwamba udhaifu wa mtu mzima Simba upo kwa watoto wake ambaye ni Tiffah pamoja na Nillan. Kwa hivyo naweza nikasema kwamba Simba alilukaluka we, mwisho wa siku akaja kunaswa katika tundu bovu. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwamba unaweza ka subscribe channel hii kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni pale ambapo Zari yeye mwenyewe anakili na kusema kwamba Simba alikuwa naye katika mahusiano, lakini pia vile vile tabia ya Simba ilikuja kubadilika mwishoni, na hivyo basi Diamond Platnumz tunatambua kabisa kwamba aliweza kupata mtoto na Hamisa Mobetto, na hii inaweza nikasema ukaribu wao ulikuja kuonekana na watu wakaanza kuzungumza maneno pale ambapo walikuwa katika kazi ambayo ilifanywa, nyimbo ile ilikuwa ikienda kwa jina la Salome, na hivyo basi naweza nikasema Salome ndiyo nyimbo ambayo iliweza kuwaleta karibu tena wawili hao, Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto, na hata kuweza kupata mtoto ambaye ni Dailani. Lakini hilo jambo Simba aliweza kulifanya kimya, lakini kama unavyotambua kwamba Watanzania kwa masuala mazima ya udaku wamekuwa wapo vizuri zaidi, taarifa ziliweza kumfikia bibie Zari the Boss Lady Zari Hassani ambaye kiukweli alikuwa kwa nchini Afrika ya Kusini, na hata alipokuja nchini Tanzania inaonekana ndipo ambapo alikuja kujua ukweli wote, na mwisho wa siku akamuuliza mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo basi akaamua kukili na kusema ukweli. Lakini Zari alimind na kusema kwamba ilikuwaje ulikaa kimya siku zote hizo, ina maana kwamba hukuona umuhimu wa kuweza kunambia jambo kama hilo, na ndipo ambapo Zari aliamua ni vyema basi kama vipi aondoke zake. Lakini Simba na yeye akaleta jeuri ya kuweza kukaa kimya tena bila kuomba msamaha, ili hali kwamba alikuwa anatambua kabisa kwamba bila ye Zari yeye asingekuwa na jeuri yoyote ile. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema Zari aliamua kutumia ile ile fimbo ambayo anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz atakuwa hana ujanja nayo, na pale ambapo anaweza akaitupa tu moja kwa moja Simba lazima itamfikia. Simba kulukaluka kwake kote, mwisho wa siku watoto ndio ambao waliweza kumrudisha tena, na hata hivyo akaanza mawasiliano. Inakumbuka kwamba Diamond Platnumz alisema mwenyewe kwamba alikuwa amewahi kuandika ujumbe ambao alikuwa upo tayari kuweza kumfikia Zari ambaye yupo nchini Afrika ya Kusini, lakini mwisho wa siku ambapo aliweza kukumbuka watoto wake aliamua kuufuta na hivyo basi kuwa mpore tena. Lakini Zari aliendelea kutumia kigezo hicho mpaka kuweza kumkamata Diamond Platnumz na kumrudisha katika mstari ulionyooka, na hivi sasa mashabiki wa Simba na Zari wanaendelea kuenjoy uwepo wa watu hawa wawili, kwa sababu kila siku kukicha ndipo ambapo mahusiano yao au ukaribu wao unaendelea kuonekana wa karibu zaidi, na hivyo basi watu wakaendelea kutoa mambo mengi kwamba wawili hao kuna kitu ambacho wanakificha zaidi, kwa sababu inasemekana wawili hao kuna mahusiano, ikawa wambea wanaendelea kutoa siri zote ambazo zipo nyuma ya pazia, huku watu pia vile vile wa karibu wakiendelea kulithibitisha hilo. Mimi naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri zaidi. Wanasema kwamba siku zote fimbo ya mbali hata kama itakuwa vipi, basi kama itakuweza kukufikia basi moja kwa moja itakuumiza, na hilo jambo imekuja moja kwa moja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, ili hali kwamba watoto walikuwa huko nchini Afrika ya Kusini. Awali Simba aliweza kuzuiliwa hata kuweza kuongea nao. Just imagine kwamba watoto wako mwenyewe lakini unashindwa kupata nao mawasiliano, ni jambo ambalo linaumiza sana. Lakini Simba yeye hilo jambo hakuwa amelifikiria kwamba Zari anaweza akatumia hicho kama kigezo cha kuweza kumrudisha karibu, lakini mwisho wa siku Tiffah tumeona amekwisha kuwa mkubwa na hivyo basi anaweza kuongea. Alianza kuzungumza maneno ambayo kiukweli yalikuwa yakimchoma zaidi baba yake, na hata hivyo kuweza kuamua basi kama vipi ni bora nirudi kwa mama yao ili aweze kulea watoto wake na hivyo basi kuwapa mahitaji yote. Mwisho wa siku Zari amekuja kuibuka mshindi na kidedea kwa sababu ameweza kumcontrol mtu mzima Simba na hivyo basi kuachana na wale wote. Awali walisema kwamba Tanasha ndiye atakayedumu katika mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku jambo hilo limekuja kuwa tofauti zaidi na vile ambavyo watu walikuwa wakilifikiria. Mimi naweza nikasema kwamba jambo la muda linatakiwa, kwa sababu inasemekana wawili hao kuna kitu ambacho ni kizito zaidi kipo nyuma yao, na kila kitu kitakuja kujulikana hivi siku za karibuni, kwa sababu Simba hanaga dogo, lazima ataliweka hadharani, atashindwa, hana kifua cha kuweza kuvumilia au kuweza Kuwaficha mashabiki wake kitu kilichopo baina yake yeye na mpenzi wake ambaye au mama watoto wake huyo Zari the Boss Lady. Lakini jambo kubwa naweza nikasema kama wewe ni mdau mkubwa kabisa wa Diamond Platnumz pia vile vile wa Zari the Boss Lady, unaweza ka drop comment yako kuhusiana na muono wako au maoni yako wewe katika sehemu ya comment section. Lakini kwa bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini video yako inasomeka subscribe, na baada ya hapo utakometisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.